Furahia yale unayoyaishi, yale unavyonenda. Mchungaji wako anaweza akafurahia, shehe wako anaweza akafurahia, imamu wako anaweza akafurahia, padri wako anaweza akafurahia, lakini Mungu hajawahi kufurahia hata siku moja, hata siku moja. Mume wako anaweza akafurahia, dada, mume wako anaweza akafurahia jinsi unavyoweza kuchubua ngozi yako. Mume wako anaweza akafurahia akishangilia akisema, hakika mpenzi wangu umependeza. Lakini Mungu hajawahi kupendeza. Mungu huwa anasema huyu ni lini atabadilika? Ni lini ataweza badilika? Wacha tukayasome maneno ya Mungu, kitabu kile cha Ezekieli, kitabu cha Ezekia ile sura ya 18 na mstari wa 23. Maandiko matakatifu yanasema ya kwamba, sikiliza kwa umakini, wewe mama, kijana, sikiliza kwa umakini, maana laiti ungelijua usingeendelea na shughuli za kuchekeshana. Tuyasome maneno ya Mungu. Biblia inasema ya kwamba, je, mimi nafurahi kufa kwake mtu mwovu, asema Bwana Mungu? Si afadhali kwamba agairi na kuiacha njia yake akaishi? Nitarudia hapo, neno la Mungu linasema, je, mimi nafurahi kufa kwake mtu mwovu, asema Bwana Mungu? Si afadhali kwamba agairi na kuiacha njia yake akaishi, akaishi. Mungu hajawahi kufurahia mwanadamu akifa katika uovu. Mungu hajawahi kufurahia mtenda dhambi akifa katika dhambi. Nataka nikwambie, unayo nafasi katika maisha yako. Mwanadamu hana nafasi ya toba tofauti na hii. Narudia, mwanadamu yoyote ameumbiwa kuomba toba mbele za Mungu akiwa hai. Mwanadamu anapokwisha kufa hakuna msamaha tena, hakuna msamaha. Ikiwa kama wengi wanawadanganya wachungaji, wakina nani, maaskofu, mapadiri, mashehe, wakisema bwana, huyu mtu sasa tumwombee, hii ni maiti imekwisha kufa. Wakisema bwana, mpunguzie adhabu mtu huyu, labda umrehemu mtu huyu, hiyo haipo. Biblia inasema baada ya kifo ni hukumu, baada ya kifo ni hukumu, hakuna msamaha mwingine tena. Mwanadamu akifa katika uovu wake. Nataka nikwambie, unapoiona nafasi siku ya leo, umeamka asubuhi na sasa umeifikia, na muda kama huu unapata na nafasi ya kusikia Injili. Sikiliza, nataka nikwambie, ni pendo la Mungu, ni upendo wa Mungu kwenye maisha yako. Anakuhitaji utubu, anakuhitaji utengeneze. Narudia, unapoona sekunde machoni pako, unapoliona lisali moja machoni pako, ulionapo dakika moja machoni pako, fahamu neno hili ya kwamba ni huruma za Mungu, ni upendo wa Mungu. Hatamani upotee, hatamani upotee. Narudia, hatamani upotee, hatamani upotee. Narudia tena, hatamani upotee. Narudia, hujapewa nafasi hii kwa sababu ya biashara ulionayo. Hujaiona sekunde hii ulionayo kwa sababu ya kazi ulionayo. Hujaiona lisaa hili, majira haya kufika saa hizi, si kwa sababu ya watoto ulionao, bali ni huruma za Mungu, bali ni pendo la Mungu. Atamani upotee, atamani kijana upotee, atamani binti upotee. Anakuhitaji ugeuke, anakuhitaji utubu, Anakuhitaji urudi. Hapatakuwa na nafasi nyingine, hautapata nafasi nyingine. Nafasi ndio hii, nafasi ndio hii. Narudia, saa hizi unaweza ukahubiriwa Injili ukadharau. Saa hizi unaweza ukahubiriwa Injili ukacheka. Saa hizi unaweza ukahubiriwa Injili ukatukana na kudhihaki. Lakini saa inakuja, muda unakuja, dada hautacheka, kijana hautacheka, binti hutacheka, baba hautacheka. Itakuwa ni siku yenye maombolezo, itakuwa ni siku yenye majuto, itakuwa ni siku yenye kulia, na hakuna mtu atakayeweza kukusaidia katika siku ile. Utakuwa peke yako katika siku ile, utakuwa peke yako katika siku ile. Hiyo njia, Biblia inasema ipo njia ionekanayo machoni kwa mtu ni sawa, lakini mwisho wake ni umauti. Watu wengi njia zao, unakutana dada anavaa suruali, anaona kwake ni njia iliyo sawa. Unakutana dada anavaa minisketi, mapaja hadharani, anaona kwake ni njia iliyo sawa. Unakutana dada anachubua ngozi yake, anaona ni njia iliyo sawa, lakini mwisho wake ni umauti, mwisho wake ni uharibifu, mwisho wake ni kifo. Narudia, mwisho wake ni umauti, ni umauti, ni umauti, ni umauti. Siku moja inakuja, saa inakuja baba, saa inakuja mama, ambapo utatamani kuhubiriwa, lakini itakuwa ni ngumu kwako, itakuwa ni ngumu, itakuwa ni ngumu. Nafasi ndio hii, wakati wa matengenezo ndio huu, ndio huu. Ole wao wanaofanya mioyo yao kuwa migumu. Saa inakuja dada, saa inakuja baba, saa inakuja binti, kwa kila mmoja atalipia, utalipa, utajuta, kwa nini nilifanya haya, kwa nini nilitenda haya? Na itakuwa ni siku yenye kilio na kusaga meno, itakuwa ni siku yenye kilio na kusaga meno. Narudia, saa inakuja, siku moja inakuja, hautakuwa na nafasi ya kujitetea, hautakuwa na muda wa kujitetea, hautakuwa nao, hautakuwa nao. Nafasi ndio hii, muda ndio huu wa matengenezo kwenye maisha yako. Yesu anakuita baba. Baba unayenisikia, Yesu anakuita. Dada unayenisikia, Yesu Kristo anakuita. Tubuni, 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 maana ufalme wa Mungu umefika. Narudia, tubuni, tubuni, tubuni. Saa inakuja kwa kila mmoja atatolea hesabu ya matendo yake. Utatolea matendo peke yako. Rafiki ulio naye hutakuwa naye, mume wako ulio naye siku ile hutakuwa naye, mke ulio naye saa hizi hutakuwa naye. Utakuwa peke yako siku ile, utakuwa peke yako. Baba na mama hautakuwa nao, utakuwa peke yako. Ndugu ulio naye hutakuwa naye, utakuwa peke yako. Tajiri aliyokuajiri dukani, kwenye biashara, hautakuwa naye, utakuwa peke yako. Kila mmoja mmoja atakuwa peke yake. Siku ya hukumu utakuwa peke yako. Narudia, hutakuwa na mwingine, utakuwa peke yako. Utajutia. Leo unaishi maisha ya dhambi, unajificha eti kwa sababu mchungaji hanioni. Wajidanganya bure. Ni kweli mchungaji wako hakuoni, baba yako hakujui, hakuoni, lakini Mungu anajua. Mungu anajua, anafahamu na anatambua.
Leo unajifanya unajificha, unajipiga kijana masturbation, yani unajichua bafuni, unajificha ficha fulani, unajificha, hawanioni bwana, hawanioni. Nakwambia majirani zako hawakuoni, vijana wenzako hawakuoni, lakini Mungu anajua, anakuona, anakuona. Utatoa hesabu. Rudia, utatoa hesabu baba, utatoa hesabu kijana, utatoa hesabu binti, utatoa hesabu ndugu, utatoa hesabu siku ile, utatoa hesabu, utatoa hesabu. Saa inakuja, saa inakuja, saa inakuja. Ole wao akina mama mnaotoa mimba, saa inakuja, mtatoa hesabu ya watoto wote uliowaua. Ole wao akina mama waweka uzazi wa mpango, vijiti, saa inakuja, mtatoa hesabu, utatoa hesabu, utatoa hesabu, utatoa hesabu. Saa inakuja, inakuja. Mungu wako hakukuumba hivyo ulivyo. Mungu wako alipokuumba alikutengeneza sura nzuri, alikuumbia na vinywele vya kipilipili vizuri. Saa hizi umemwambia Mungu wako hana ufahamu, kukuumbia nywele hizo umemwekea katani, umemwekea nywele za maiti, nywele za maiti. Unamwambia Mungu wako hana ufahamu vile alivyokuumba. Unamwona Mungu wako hana akili vile alivyokufinyanga. Na ukihubiriwa Injili unasema Mungu haangalii nje, haangalii mwili, eti anaangalia roho. Nakupa pole, narudia, nakupa pole, nakupa pole kijana, nakupa pole. Saa inakuja, saa inakuja. Kwenye njia ile watakaoingia ni wachache, ni njia nyembamba. Walio na Yesu, watakatifu, wenye kutembea kwa adabu, wasioruhusu miguu yao nyingine ikageukia kwenye dhambi, wenye kutembea kwa adabu. Njia ile watakaopita ni wachache mama, ni wachache kijana, ni wachache dada. Lakini wengi wanaenda makanisani. Kwenda kanisani sio tiketi ya kwenda mbinguni. Kwenda msikitini sio ndio kuchukua tiketi ya kwenda mbinguni. Tiketi yako ni kwenda Yesu pekee. Yesu Kristo ndiye njia ya kweli na uzima. Yesu Kristo ndiye njia ya kweli na uzima. Yesu Kristo ndiye njia ya kweli na uzima. Yeye ni njia ya kweli na uzima. Ukimwamini yeye atanyosha mapito yako. Narudia, usijidanganye na kujirubuni. Usiwahi kujifariji kwenye dhambi hiyo unayoitenda. Usijifariji kwa uovu huo unaofanya. Usijifariji ya kwamba uzinzi ni mtamu. Usijifariji usagaji ukasema ni mtamu. Usijifariji ukasema bangi ni tamu. Nakwambia siku moja bangi itakubangua. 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 Ili ukamwamini Yesu sasa upate kuoshwa dhambi zako. Dhambi zako. Saa inakuja, majira yanawadia, siku inakuja. Tuyasome maneno ya Mungu. Nimekwambia ya kwamba Mungu hajawahi kufurahia mtu mwovu akifa katika uovu wake. Leo hii dunia imegeuka. Leo hii shetani amekamata mioyo ya wengi. Shetani amekamata fahamu za wengi. Leo hii watu wengi shetani amewakokota, amewakokota kweli kweli, amewakokota. Shetani amewachia kitu kinaitwa dini na madhehebu, lakini amewaondolea kitu cha thamani, wokovu. Wengi amewachia dini, wengi amewachia madhehebu, Amewachia dini ya Kikristo, amewachia dini ya Kiislamu, amewachia dini ya Kishinto, amewachia na dini zingine dini, lakini ameondolea kitu kinaitwa wokovu. Watu wengi wamedharau wokovu, wanaona wokovu ni lele mama, wanaona labda wokovu ni kwenda kanisani. Nataka nikwambie, wokovu sio kwenda kanisani tu. Wokovu ni kuchukua hatua. Wokovu ni kuepukana na mambo ya dunia. Wokovu ni kujitenga na mambo ya dunia. Biblia inasema msipende dunia pamoja na mambo yake yote. Lakini leo shetani amewanyang'anya kitu kinaitwa wokovu, akawachia dini, amewachia madhehebu, amewakokota, amewakokota. Leo hii unakutana dada anaenda kanisani, yani chupi ya ndani inaonekana kabisa, yani michirizi ya chupi inaonekana kuanzia Manzese hadi Mabibo. Anatembea hushu, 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 na anaona jema, anaona haleluya, anaona ni sahihi, lakini Yesu Kristo hayupo ndani yake. Roho Mtakatifu kashatoweka, kashatoweka kitambo, amebaki na kitu kinaitwa dini. Mimi ni Mpentekoste bwana, mimi ni Mromani bwana, mimi ni Muislamu bwana. Wewe utaniambia nini? Mimi ni MTAG, nimeokoka kabla hujazaliwa wewe. Watu wamebakiwa na dini, hawana kitu kinaitwa wokovu, hawana Yesu. Wana Yesu wa mchongo. Wengi wana Yesu wa mchongo. Wana Yesu yule anayewaambia wewe kazini tu bwana, haina shida. Wengi wana Yesu wa mchongo anawaambia we mwanamke ukitoa mimba kuna shida gani? Wewe toa, wewe toa. Wana Yesu wa mchongo yule ambaye anawaambia nyinyi wakina mama, wewe wekeni nywele za bandia, haina shida, haina shida, haina shida. Wana Yesu wa mchongo ambaye wanaambia nyinyi wanaume mnyoe tudenge kisorobwenzi kiduko, haina shida, haina shida. Sio Yesu huyo. Yesu ninayemjua ndiye ninayemhubiri hapa, anahitaji utakatifu wa ndani na wa nje. Huo ndio utakatifu. Huo utakatifu unaosema tu Mungu anaangalia ndani tu, ndani tu, ndani. Nikuulize kitu, kama ni ndani tu, huo uzinzi wewe unafanyia ndani tu, huo uzinzi unafanya ni moyo ni mwili, eh? Eti Mungu anaangalia ndani, Mungu anaangalia roho, Mungu haangalii nje, haangalii mwili. No, Mungu anaangalia vyote. Biblia inasema kwa maana miili yenu imefanyika kuwa hekalu la Mungu, na yoyote atakayeharibu na yeye ataharibiwa, na yeye ataharibiwa, ataharibiwa. Tegemea usipotubu utaharibiwa siku ile. Utaharibiwa mama, utaharibiwa kijana, utaharibiwa dada, utaharibiwa, utaharibiwa, utaharibiwa. Leo hii makanisa mengi ninazungumzaga na nitasema, leo hii makanisa mengi yamekuwa kama madanguro ya wadada kujiuza, yamegeuka kuwa kama madanguro, kama madanguro, kama madanguro. Yaani badala ya watu wengi wamkimbilie Yesu wapone, wengi wanaenda kuharibika, eh? Kwa sababu ikiwa kama dada anasema nakimbia zinaa, anakutana na wazinzi wazuri kule. Nakimbia, nakimbia, nakimbia mambo ya dhambi, nakimbia ukahaba, anakutana na ukahaba makanisani. Narudia, sipapasi, mwanamke anayevaa suruali mbele za Mungu ni kahaba. Mwanamke yoyote anayevaa suruali kahaba mbele za Mungu ni machukizo. Biblia inasema na mwanamke asiyavae mavazi ampasaye mwanamume, Wala mwanamume asiyavae mavazi yampasaye mwanamke, kwa maana afanyavyo hivyo ni machukizo kwa Mungu wako. Leo hii wanawake wengi shetani amewadanganya eti kuna suruali ya kike na ya kiume. Shindwa hiyo suruali ya kike, hakuna suruali ya kike, liwe bwanga liwe jeje, ya kiume yote. Lakini kwa sababu shetani kakamata fikra za watu, kakamata mawazo ya watu. Yaani unakutana leo dada wa watu anaenda kanisani, yaani Biblia ndo anafunikia utupu wake. Eh? Kweli kweli, unakutana mtu anaimba sifa huko, haleluya haleluya haleluya, amen, akipiga hivi tight ya ndani inaonekana, michirizi ya mapaja inaonekana, inaonekana. Mjistiri wa dada. Wadada wengi imesababisha wanaume wengi kuanguka kwenye dhambi. Wengi. Dada yangu, funika hayo mapaja yako, funika hizo hipisi zako, makalio yako ya stiri yataliwa na funza, yatatafunwa, yatabunguliwa, yatakwisha. Usijidanganye. Yaani unakutana dada mwingine ni kwa sababu Mungu amembariki, amempa maboksi makubwa makubwa, akipita mbele ya vijana anataka kulidondosha 50. Wewe, yana kikomo, yataliwa na funza, yatapigwa, yataliwa na funza. Usijivunie makalio, jivunie kuwa na Yesu. Dada, usijivunie shepu ulionayo, jivunie ukiwa na Yesu. Sikiliza, Yesu akawaambia wanafunzi wake, usifurahie kwa sababu ya mapepo yanawatii, furahieni majina yenu yameandikwa kwenye kitabu kile cha uzima. Hiyo yatosha. Wewe furahia jina lako likiandikwa kwenye kitabu cha uzima, sio kufurahia shepu yako, sio kufurahia mguu wako mweupe, sio kufurahia nywele zako, sio kufurahia kwa sababu umeolewa na mzungu, umeolewa kwa sasa. Usifurahie kwa sababu ya biashara yako inaenda vizuri au unaishi maisha ya dhambi. Nataka nikupe pole, ni heri kufurahia jina lako likiandikwa kwenye kitabu kile cha uzima. Hiyo pekee yatosha, hiyo pekee yatosha kuliko kufurahia eti mimi boss, mimi mzuri,